Kwa maana ufalme wa Mungu ni nguvu, na wenye nguvu ndio wautekao. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni wakati mwingine tena Baba, tuko mezani pako, maana kiu yetu ni kukusikia na kujifunza neno lako. Wewe Mungu umetupa Roho Mtakatifu kuwa mwalimu wetu ambaye anatufundisha kuyashika na kuenenda sawa na mapenzi yako. Basi Baba, nasogea mbele zako wakati huu nikikusihi kwa Roho wako Mtakatifu akaseme nasi, akatufundishe neno lako. Fundisha umati wako uliokutanika katika ibada hii kwa kunitumia mimi kama chombo chako, e Mfalme wa amani. Nipitishe yale uliyokusudia asubuhi ya leo. Utukufu na heshima vikurudie Mungu uliye hai. Amen. Neno la Mungu tunalipata katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 35 mstari wa 3 hadi wa 10. Nami nalisoma neno la Mungu kwa msaada wa Bwana. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipe moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchem za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala, patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo palipokuwa njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Amen. Tunaongozwa na kichwa kinachosema uzima wa ulimwengu ujao. Uzima wa ulimwengu ujao. Neno la Mungu tulilosoma katika kitabu hichi cha Nabii Isaya ni neno ambalo linatupa wajibu katika safari ya kuendea ulimwengu ujao. Ulimwengu ambao ni tofauti na ulimwengu huu. Ulimwengu ambao unatuhitaji kuwa na uzima. Uzima ni hali ya kuwa afya na uhai. Neno hili linatupa wajibu, wajibu wa kutiana moyo. Katika mstari wa kwanza anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, ifanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipe moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Wapendwa watu wa Mungu, katika safari hii ya kuendea uzima na kuendea ulimwengu huu mpya ujao, iko haja ya kutiana moyo, kwa sababu safari hii ni safari ngumu, ni safari yenye changamoto nyingi, yenye vikwazo vingi, ambayo inasongwa na mambo mengi. Kila namna na kila wakati na kila mara, mwovu Ibilisi Shetani anajitahidi Kuzuilia ili watu wasipate kushinda katika safari hii, ili watu wasipate kufika katika ule ulimwengu ambao ni mpya, ambao Yesu Kristo ametuandalia, ambao ni makao aliyokwenda kutuandalia, ili mwisho wale ambao watakuwa wamemwamini yeye waende wakaishi huko wakimwimbia Mungu, wakikutana na malaika, wakimsifu Mungu milele. Lakini katika safari hii, pamoja na changamoto na ugumu wake, tunapaswa kuimarishana. Ni swali la kujiuliza kwamba wewe katika safari hii ni mara ngapi umekuwa ukiwaimarisha na kuwatia moyo wengine ili kuiendea safari hii. Yumkini katika kutembea tunaweza kujikwaa, tunaweza kuanguka, tunaweza kurudi nyuma, lakini anayejikwaa na kuanguka anapata nguvu zaidi endapo yule aliyesimama ambaye bado anaendelea na safari atamshika mkono na kumuinua na kumtia moyo, akimwonyesha kwamba tunaweza kuendelea kwenda. Waimbaji fulani walikuwa wanaimba, mmoja akati anaimba katika chorus yake akasema, nilipoenda katika safari hii, nilipofika na kuona umbali niliokwenda, nikajikuta nimejawa kiburi cha uzima, nikaona kana kwamba nimefika. Lakini baada ya hapo nikaanza kushangaa, kwa ghafla nimeanza kurudi nyuma. Wenzake wanaopokelea wanaimba maneno ya kumtia moyo, wakwambia usikate tamaa, songa mbele. Anawaambia siwezi tena kwa sababu nimeshajikwaa na kuanguka. Lakini waambia inuka, kwa sababu Yesu yuko mbele anakungoja. Ujumbe wa wimbo huu ninaupenda sana, ya kwamba Yesu yuko mbele anakungoja. Yesu yuko mbele yetu katika safari hii ya kuendea uzima. Yesu yuko mbele yetu anatungoja. Hakuna haja ya kukata tamaa tena wala kurudi nyuma. Na ndiyo maneno ambayo tunapaswa kuwa nayo sisi kama Wakristo wakati wa kuwatia wengine moyo na kuwainua. Yale magoti ambayo yamekuwa dhaifu, yumkini yamefanywa kuwa dhaifu kwa ajili ya maneno ya watu wengine, kwa ajili ya mwenendo wa watu wengine, au ni kwa ajili ya sadaka, au ni kwa ajili ya michango, au ni kwa ajili ya kitu chochote ambacho kinazunguka katika maisha yetu sisi wa Kristo. Bado magoti haya yanapaswa kutiwa nguvu. Tunaweza kushikana mikono na kwenda kwa pamoja. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, na umoja ni nguvu. Tukishikana mikono na kuimarishana na kutiana nguvu, tunaweza kutenda. Wapendwa, napenda kuangalia mistari kuanzia wa 8 hata wa 10. Anasema, na patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Iko njia ambayo Mungu ameiandaa, njia ya kuingilia katika ufalme wake, njia ambayo haiwezi kupitwa na watu wasio safi, watu wasiojiosha na kuyafua mavazi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Hawataweza kupita juu ya njia hiyo. Ila njia hii wanapita wale walio safi, wanaoyafua mavazi yao na kujiosha kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya msalaba, damu ya ondoleo, damu inayoondoa dhambi zetu. Hao ndio wanaosafiri, wanaopita juu ya njia hiyo. Anasema wajapokuwa wajinga, wasipokuwa na ujuaji katika mambo ya njia hiyo, wakamtazama aliye kiongozi katika safari hiyo ambaye ni Yesu Kristo, hawatapotea katika njia hiyo. Lakini watakapokuwa wajanja, wakaacha kumtazama Yesu Kristo, watapotea wasionekane katika njia hiyo. Njia hiyo haitakuwa na vikwazo tena, haitakuwa na wanyama tena, bali itaongozwa kwa nuru ya Yesu Kristo.
Na njia hiyo itatufikisha huko kwenye furaha kuu ambako tutaimba, tutacheka na kufurahi pamoja na mwana kondoo aliyochinjwa. Asubuhi ya leo, ujumbe wa maana ni kwamba tupite juu ya njia inayopitwa na watakatifu. Na namna ya kupita katika njia hii ni kujitakasa kwa damu ya mwana kondoo, kuacha uovu na kutenda mema, kuwaimarisha na kuwashika mkono wale wanaokata tamaa na kurudi nyuma, ili tupite pamoja katika njia hiyo na mwisho tukaingie katika ule uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe unasema nasi. Tuwezeshe kupita juu ya njia takatifu, njia ambayo umeiandaa kwa ajili ya watu wako kamili. Tupite hapo ili tufike kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.